Kwa namna maelezo ya Ally Kamwe alivyokuwa anaeleza kwanza kwenye dressing room, kuanzia kwenye maeneo kama ya ukiacha dressing room, kwenye maeneo kama sehemu ya pitch, majukwaa, taa na corridor zile, maeneo ya parking na vitu vingine vingine, klabu ya Yanga huenda kwa mtazamo wangu, kwa maelezo ya Ally Kamwe, ikawa ndio klabu Tanzania yenye uwanja bora zaidi kuliko klabu yoyote. Na Ally Kamwe hakuchelea akasema ukiondoa uwanja, alitaja klabu ya, nimesahau klabu moja, nitakuja kuinani hiyo clip.
Airtel, uwanja wa Airtel huo.
Alisema ukiondoa uwanja huo hakuna uwanja mwingine Afrika ambao utafikia uwanja wa Yanga. Sio uwanja wa Airtel, kuna uwanja alitaja Afrika. Huu uwanja wa Airtel Singida alisema ni sehemu ya wanakwenda mwisho mwisho.
Yes, anasema anamtambia Masanza na uwanja yeye hana. Kwa hiyo na yeye sasa zamu yake ya kuwa.
Tuanzie hapo kwanza. Yanga wanakwenda kuiweka historia klabu ya kwanza kujenga uwanja bora zaidi.
Ukishasema klabu ya kwanza maana yake hakuna klabu tayari ambayo ina uwanja. Wakati kuna klabu tayari zina uwanja kabla yake, alafu ni klabu changa kabisa. Umeona imeanzishwa juzi tu hapa 2014, imepanda daraja 2017, ina uwanja. Sasa unasemaje wewe unaenda kuwa klabu ya kwanza? Yaani unatoka uzungumze vitu ambaye watu wakuelewe. Sawa eh? Hii ni digital. Yaani sio kipindi cha kupepesa pepesa na kudanganya umma. Wewe usiseme klabu ya kwanza, sema na sisi tunaenda kujenga uwanja. Hakusiseme klabu ya kwanza. Klabu Kongo alafu unasema klabu ya kwanza. Klabu ya kwanza saizi una gofu tu lile pale. Alafu unasema klabu ya kwanza. Klabu ya kwanza kujenga uwanja utaizungumza Azam. Ndio klabu ambayo yenye uwanja. Alafu hivyo vilabu vingine vinafuata kwa sababu kama KMC uwanja wa Manispaa pia ni uwanja wao.
Yaani mimi swali langu la msingi kwamba wewe huogopi kuona ule msafara, namna ambavyo michoro na nini limetolewa mchoro wa uwanja jinsi ulivyo, wewe huogopi?
Sasa kama unaogopa hilo, watu waliingia mkataba na La Liga hapa kwa ajili ya ushauri tu, wewe unashangaa kuona msafara ule. Wewe ushawahi kuona ushauri unanunuliwa? Eti toka umepata akili mpaka unafika umri huo. Saizi uko kwenye kipaza hiki cha Kajenjere. Ulishawahi kusikia ushauri unanunuliwa? Wewe si umeenda shule?
Ushauri mtu sana kupa.
Ah, nijibu wewe swali, ushawahi kusikia ushauri unanunuliwa?
Yaani wewe unamaanisha nini?
Ah, wewe nijibu swali, najua umesoma.
Mimi najua ushauri unapewa
Sio kununua. Lakini Yanga wamenunua ushauri. Unakumbuka au umesahau?
kutoka kwa nani?
Sio umeingia mkataba na La Liga kwa ajili ya kuwashauri? Au umesahau mchakato wa mabadiliko? Au umesahau? Au nisikilize, bilioni 1 ni ushauri.
Ile project naikumbuka.
Maana bora ungesema kitu kingine chochote. Sawa eh? Labda wangekuwa wakandarasi wale kwa swala la miundombinu tungeelewa, lakini wameingia mkataba wa bilioni 1 kwa ajili ya ushauri. Yaani ushauri umenunuliwa.
Ilielezwa ni ubia kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya ile project yao ya mabadiliko ya uendeshaji wa club.
Kauli yao ni ushauri. Unajua tunatoka tusimame kwenye kauli ambayo wamezungumza. Wangezungumza nyingine tungezungumza kwa upande mwingine, lakini kwa sababu ile mata ni ushauri. Ushauri haununuliwi blaza. Yaani wewe mtu anakushauri nenda kajenge chooni na wewe unaenda kujenga chooni. Si umeshauriwa? Ushauri unachoambiwa maana yake utakuwa uchanganye na akili yako. Sio ulichoshauriwa ukakibebe kama kilivyo. Maana yake kama umekubali kununua ushauri, maana yake utafanya kile walichokuambia wao ndio hicho hicho. Bilioni 1. Maana yake wakiambiwa nenda kajenge chini au pale kwenye matope, wataenda kujenga uwanja pale chini kwenye matope. Maana yake si ndio walichoshauriwa? Kwa hiyo wamebeba kwenye ushauri.
Twende
Kwa hiyo kama wamebeba ushauri na wameingia kwenye mfumo, hivi utashangaa kuona msafara jana pale wanazurura zurura. Jana walikuwa wanazurura pale. Pale walikuwa wanatembelea tu mashamba yao ya mpunga. Mpunga vipi, umestawi vizuri au vipi? Pale hakuna issue ya uwanja pale. Pale walikuwa wanatembelea mashamba ya mpunga, wameenda kuangalia na chura wao vipi wamenenepa, maana kuna chura wale miguu minene wapo pale Jangwani.
bwana, kuwa serious. Labda ni huenda ni maumivu ya kuona sasa Yanga wanakwenda kukuacha.
Sasa wanatuacha kwenye kipengele gani? Sisi tumeanza mchakato wa mabadiliko wakati Manji yuko madarakani, namtaja saizi yuko mbele yake, Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke sehemu iliyokuwa sahihi, kwa sababu alionyesha njia kwenye klabu yao kuliko kiongozi yoyote ambaye ameshawahi kupita. Akiwa tajiri na akiwa kiongozi, alifanya makubwa kwenye ile klabu. Aliahidi kujenga uwanja, alileta Wahindi wakapima pima pale wenzake, mwisho wa siku ikaisha mpaka akamaliza ule muda, akatokana na kanzia za kiserikali zikamtoa madarakani, mwisho wa siku akashindwa kufanya lolote na akaibukia kwenda kudai bilioni 11. Watu wakamwambia lete document tukulipe. Ndio kilichotokea. Yeye yule kashindwa. Huyu naye kaja na mifumo hiyo hiyo kwamba atajenga uwanja misimu yake hii imekamilika, mwakani anataka kuomba tena kula, ndio anazurura zurura pale. Sasa unafikiri pale patajengwa uwanja? Kwa hiyo ukweli sometimes lazima usemwe. Mimi sizungumzi vitu vya propaganda.
Sawa, sema sasa huo ukweli wenyewe.
Najua kabisa nyuma mwiko. Ukweli kwamba pale hakuna mipango ya kujenga uwanja. Pale kuna mipango ya kwenda kutengeneza mazingira ya kurudi tena madarakani kampuni, kwa sababu timu inaongozwa na kampuni, haiongozwi na wanachama. Hakuna kiongozi upande wa wanachama ambaye kasimama juu. Kiongozi upande wa wanachama ni mmoja tu ambaye ni makamu mwenyekiti wa ile club.
Labda uirudie hii point yako hapa, mwana Yanga anaweza akataka kusikilize kwa umakini. Yaani unasema
Timu ya nyuma mwiko inaendeshwa na kampuni ya GSM. Ndio wenye mamlaka na ndio wenye mandate kubwa kwenye ile club. Wao wanaamua chochote na wakati wowote.
ukiwa na maana gani?
Engineer Hersi katokea wapi? Alikuwa mwanachama wa klabu ya nyuma mwiko? Unaweza kumtafuta alikuwa mwanachama wa muda gani? Na takatoka tawi gani? Engineer Hersi katoka kwenye kampuni ya GSM. Ndo kaja kuwa kiongozi wa klabu ile.
Kwenye ngazi ya juu. Sasa nani anaweza kupingua maamuzi yake? Usajili anasimamia yeye, utamsikia kaenda nchi hii, kaenda nchi hii kutafuta wachezaji. Michakato yote unamwona anaenda yeye. Ulishamsikia Arafat Haji anasafiri kwa ajili ya klabu? Arafat Haji ukimwona kasafiri kaenda Zanzibar, katoka hapo kaenda zake Ruangwa, Lindi, katoka hapo kaenda Dodoma, kaenda Tabora, kaenda Singida, kaenda Mwanza, atasafiri hapa tu, sio nje ya nchi. Ushasikia Arafat Haji anasafiri kwa ajili ya kwenda kupointi wachezaji na mipango mingine? Ushawahi kumuona anasafiri?
Makamu wa rais wa klabu ya Yanga.
Ndio yule mwenye mandate kubwa na klabu, lakini ni ngazi ya chini. Yule kazi yake ni ushauri, kama unavyoona kocha msaidizi. Yule ana tofauti na Mabedi pale ndani ya klabu ya nyuma mwiko. Arafat Haji hana mandate kubwa kwenye klabu.
Sasa yes, makamu bwana president.
Kwa hiyo klabu ndio nisikilize, yeye ni msaidizi. Msaidizi kazi yake ni ushauri. Ushauri kama nilivyokuambia una mambo mawili, ukubali au ukatae. Pamoja wao walikubali kununua ushauri kwa La Liga ili wakamilishe mipango yao ya mchakato wa mabadiliko. Lakini mpaka sasa hivi kimya, wamefungia kabatini. Sasa hizi wanachangisha hela watu walipe, kulipa faini za kiuni za ulozi.
Kwanza kwenye hilo la faini hilo ambalo umelizungumzia, na Ally Kamwe amesema nyie inawauma nini wakati wanaochanga ni wananchi.
Kwanza atambue kwamba ukizungumza wananchi ni watu husika wenye taifa husika. Yaani wananchi, hata mimi pia ni mwananchi. Yaani ukitumia neno wananchi maanake ni wengi. Angetumia mwananchi maanake ni huyu mmoja. Hiyo kweli ingetuliza na tuuma nini. Lakini ukitumia neno wananchi maanake ni wote kwenye taifa hili. Huo ni wingi, sio umoja. Atambue na yeye kaenda shule. Kwa hiyo akisema inatuuma nini, hawa wanaochanga upande wa nyuma mwiko pia sisi ni familia zetu. Yupo babangu humo, yupo mjomba wangu, yupo shangazi yangu, yupo mamangu mdogo, yupo kakaangu, yupo mdogo wangu na yupo mwanangu pia.
Sasa shesi hawajafosiwa.
Nisikilize basi, mashabiki wa nyuma mwiko wengi wamegongwa mihuri. Yaani hawaoni mbali. Yaani wengi washagongwa mihuri sasa hivi. Yaani ukiongea tu wote kauli moja. Kama kwenye mkutano tu wamevishwa t-shirt za rangi moja. Sijai kuona mkutano wowote wa klabu kafanyika vile. Yaani wameenda na jezi zao tofauti tofauti, lakini wamefika pale wote wamepewa t-shirt maalum pale. Wakaingia ukumbini na wakaambia kwamba hii klabu ina thamani ya bilioni 100. Wote wakapiga makofi. Wote wamepiga makofi. Na baada ya pale walipomaliza mkutano wakasimamishwa wapigwe saluti. Wote wamepigwa saluti. Wewe ushawahi kuona mkutano wa Simba ukafanyika vile? Kila mmoja anaenda na jezi yake. Huyu ana nyekundu, huyu ana blue, huyu ana nyeupe, ambazo zinahusiana na klabu. Lakini wameenda pale wamevishwa t-shirt ya rangi moja ya kijani tu.
Ngoja
Maana ile ya kuvishwa t-shirt ya rangi moja, maana yake ndege wa rangi moja huwa wanaruka pamoja.
nisitoke kwenye mada. Wewe inakuuma nini wao wana Yanga kuichangia klabu yao?
Kinachoniuma kwamba wameshaingizwa kwenye mfumo wa kampuni. Yaani wanapigwa. Hawaendeshi kwenye mifasafa zile za timu. Wanapigwa sasa hivi. Hivi jiulize, milioni 31 ya kutoa lipa namba. Klabu imesema ina thamani ya bilioni 100. Kama klabu ina thamani ya bilioni 100, lipa namba ya nini? Kama klabu ina thamani ya bilioni 100. Huo si ufujaji huo? Si unyongaji huo? Yaani sasa hivi klabu imekuwa kausha damu. Yaani ishakuwa kausha damu nyuma mwiko. Sababu watu wanatoa pesa zao za kula mlenda, kula dagaa na wanao. Sasa hivi wanapeleka nyuma mwiko. Mwisho wa siku watakuwa wanashindia uji. Watoto wao watakuwa wanalalia uji. Sababu watoto kila siku wanaenda shuleni. Wanapoenda shule sehemu nyingine wanapanda usafiri. Lazima utoe hela ya kula kule nyumba, kule shule, lakini lazima umpe nauli. Kuna hela pia za mitihani huwa inatoka ile ya test ile, kuangalia ulichokisoma, je, kimekaa. Sasa kama unatoa pesa jangwani muda wote, kila siku unachanga, hata mtoto wako atakuwa hawezi kuzingatia masomo, hata mitihani ile ya test hawezi kufanya. Na hata hela nauli ya kumpa kwenda shule inawezekana asipate, kwa sababu akili yako yote inawaza kule kuchangia madeni. Kama milioni 31 mmechanga, alafu deni lenyewe la kujitakia. Sawa? Lile deni sio la emergency.
Deni la kujitakia kivipi?
Lile la kujitakia. Kwani deni lile wamepigwa kwa sababu ya nini? Ili lisiwe la kujitakia, lile deni walopigwa milioni 30 la nini?
Taarifa ya bodi ya ligi imeeleza pale kosa lao ni kwenda kuvalia nguo kwenye jumba lile tofauti na utaratibu ulivyo.
Wewe unavyofahamu ligi zote duniani, ulishawahi kuona timu gani inafanya utoto kama ule? Kwani uwanja wa Meja Jenerali hauna vyumba? Ule uwanja wa Meja Jenerali hauna vyumba?
Wao kwa maelezo yao si waligundua kwamba kuna shida?
Kuna clip yote ya video walipost kama Simba walivyofanya, walimchukua mechi commissioner walimpeleka kule. Nadhani tuliona Zanzibar wanaonesha matundu yale yamebandikwa na plaster, walionyesha. Ina maana walitia mashaka kwenye vile vitu. Wao waliona kuna posti yote waliposti mtandaoni kwamba vyumba vya Meja Jenerali vina changamoto. Uliona? Kabla kuingia kwenye lile jumba, manake itakuwa watuonyeshe changamoto za vile vyumba vya Meja Jenerali. Alafu tuamini kwamba wameenda pale ili kuwa sehemu salama. Si umeelewa kwa makini? Je, waliposti video yoyote au picha yoyote inaonyesha kwamba kuna changamoto mule vyumbani Meja Jenerali? Eti hakuna. Manake ni faini ya kujitakia. Manake wameenda kuvalia nguo nje ya mamlaka ya uwanja, na bado kuna baadhi ya wachambuzi wa mchongo ambaye bado hawaitakii mema nchi hii kwenye mpira. Na ndio maana serikali imeamua kwenda kutoa ukakasi, kutupa ile tuzo. Ile tuzo serikali sio kwamba walianzisha tu, walikuwa na maana. Wakaagizwa, nendeni mkawape Simba hii tuzo ili tuondoe kwanza hizi Ghasia ghasia zinazoendelea hapa.
Lakini kwa sauti ya kawaida kabisa kama mdau wa michezo, shareholder wa bodi ya ligi Mnandi, adhabu ya milioni 30 kwa Yanga, maana nimeona wadau wanasema hii adhabu au mbona kubwa sana,
Adhabu milioni 30 kubwa kwa timu yenye thamani ya bilioni 100 kweli? Hii timu sio umesema ina thamani ya bilioni 100, inakuwaje kubwa? Yaani thamani tu ya timu bilioni 100. Je, wana shida ya 30,000? Maana sio milioni 30, ni 30,000 tu ile kwao. Ile si unatoa mfuko wa shati tu. Lakini hiyo wametoa lipa namba. Kweli tukubali kwamba timu ina thamani ya bilioni 100 kama wametoa lipa namba? Kwa hiyo hii adhabu ni ndogo mno. Yaani mimi binafsi hawa ningesikia milioni 500 at least kidogo. Pamoja sio kubwa kidogo, at least ingekuwa inawashawasha kidogo. Lakini sio hela hii ambayo wamepigwa. Na afu bado wametoka hao wachambuzi wa mchongo ambaye nimesema awali. Wanasema kwamba kwa kanuni gani? Katika kanuni inaonyesha kwamba kwa masuala ya ulozi kuna faini ya milioni 5 mpaka milioni 10. Sawa? Lakini isizidi hiyo pesa. Lakini mbona wamepigwa milioni 30? Milioni 30 wamepigwa kwa sababu moja tu. Wameenda kinyume na utaratibu wa kanuni waliowekeana. Kuto kuingia vyumbani. Simba Zanzibar hawakuingia vyumbani, lakini wameonyesha na ushahidi, wameenda kwenye jumba vya waandishi wa habari, lakini wamepigwa faini. Hawakutoka nje ya eneo la uwanja. Nyuma mwiko wameenda kubadilishia nguo kwenye nyumba ya mtu. Ni nje ya sehemu ya eneo la uwanja. Hata wangeenda pembeni ya uwanja kwenye fence, wangebadilishia pale, bado wangekuwa ndani ya eneo la uwanja. Wangepigwa faini ambayo inahusiana na eneo la uwanja ambayo imewekwa kikanuni, lakini faini walopigwa iko nje ya kanuni, manake wameenda kuharibu kabisa protocol za makubaliano ya kanuni ya msingi.
kwamba wao walitoka eneo la kucheza.
Wametoka kabisa eneo la kuchezea, manake mechi ile hawakustahili kucheza kabisa. Lakini kwa sababu ya nguvu kubwa ya kwenye taifa hili ya baadhi ya watu ndio imesababisha kukubaliwa wao kwenda kucheza, kwa sababu wanasema wao ndio wenye nchi. Sio, umeelewa kwa makini? Yaani wao chochote atakachokiamua wao ndio hicho hicho lazima kifanyike. Kwa hiyo ifike mapindi tukubali kwamba mpira una daraja lake na una miongozo yake, lazima ifuatwe. Mheshimiwa Wallace Karia, nakupa cheo kikubwa kabisa kwenye soka la Tanzania. Tizama katika marais wote wa shirikisho ambao wamewahi kupita toka Fati, wewe nadhani ndio utakuwa rais wa kwanza wa shirikisho ambaye umepata mafanikio kuliko marais wote. Huo ndio kweli. Kwa sababu ndio rais ambaye karejea tena madarakani. Nani mwingine karejea? Kina Lady Gachila Tenga wamepita, wamemaliza muda wao, wameondoka.
Bwana, mimi sitaki nikuweke sana hapa Mnandi. Nataka nirudi kwa kumalizia, nirudi kwenye mada ama kwenye hoja mama kuhusu ujenzi wa uwanja wa Yanga. Ndio story kubwa. Ulizungumza vingi, ile clip yako mimi nimefuatilia yote, ikiwemo kwamba president wa Yanga aliahidi na vitu, umezungumza vitu vingi. Sasa kwa sababu nimekupata, hem tusalie kwanza huko.
Si amewaahidi kwamba atawajengea uwanja kabla hajatoka madarakani. Sasa ndo mwaka wake wa mwisho huu. Ndo anapitisha watu pale wanazurura zurura. Aete tu vipuli pale wachimbe chimbe, wachimbe hata mashimo pale ya kuchimba udongo. Wao watajua uwanja tu. Kwa sababu si ndo alichoahidi. Akichimba chimba pale kuna ubaya gani? Kwa sababu alileta greda pale baada ya mimi kutukia kuongea kwamba pale ukipeleka greda pale likikwangua tu, ukichukua fomu tu mitano tena umepata. Na yeye kanisikia, kaenda kapeleka bulldozer limetimbua timbua. Malori yanapaki pale. Na hata wakati jana wanazurura zurura hujaona malori pale pembeni ya kibao yamepaki. Pale imekuwa yadi ya malori ile. Lakini sio uwanja wa mpira. Kwa hiyo ni ahadi ambayo kazitoa feki, na ndio maana mimi nimesikitika sana kwa sababu timu hii inapendwa na watu wengi, alafu hao watu wanaopenda timu hii wengine ndugu zangu. Wanapopewa lipa namba watoe hela, wanatoa kwa sababu washabandikwa mihuri. Sasa mimi siwezi kukubali kumwona ndugu yangu anapotea. Ndio nakumbusha tu kwamba achaneni na hiyo habari, huku mnanyonywa. Ndio maana jana niliongea sana kwa maneno magumu.
Na ndio hicho kikanifanya mimi nizungumze na wewe ile clip yako ile uliongea vitu vingi sana mle. Labda wewe kwenye kumtoa tongotongo shabiki wa klabu Yanga, sababu wewe ni binadamu bwana na nyie mnakutana huko. Kipi ambacho wewe unakifahamu ambacho shabiki wa Yanga anaweza akakusikiliza akasema Mnandi kaongea point?
Mashabiki wa Yanga asilimia kubwa wao hawana tofauti na Kobe. Kobe ni mtu wa kuvizia. Akiona sehemu kitu hivi anatoa shingo, akiona hapa kuna hatari anarudisha ndani. Sio, umenielewa kwa makini? Kwa hiyo wao sehemu ya hatari hawaioni. Yaani wapo kama Kobe, lakini sehemu ya hatari hawaioni. Wao sehemu ya hatari ndio zidi wanajipeleka. Sawa, sehemu haina hatari wao ndio wanajiona wako sehemu iliyokuwa nzuri kwao.
Ile clip yako, hoja yako ya msingi kubwa ilikuwa nini? Ndio nataka tusimame tumalizie hapa.
Hoja yangu ya msingi, waamke, wanapigwa.
Ndio hapa.
Kwa sababu injinia anatoa hela mfuko wa kushoto anaweka mfuko wa kulia. Saizi wanapigwa. Sasa hivi watu wanakaa kwenye hoteli ya nyota 5. Hela sio wametangaza pale imechangiwa milioni 34 na point. Si ndio? Iliyochangwa ni zaidi ya milioni 34 iliyoingia. Kwa sababu wanaipenda timu hii, sio wako Tanzania tu, wengine wako nje ya mipaka Tanzania.
Kuna mdau alikama aliposti mkeka wake, mdau mmoja kutoka kanda ya Ziwa, milioni 10 mkeka wake mtu mmoja ali.
Sasa kama mtu mmoja akatoa milioni 10, afu unaoneshaje pale milioni 34 na change? Maana yake ni hela iliyochangwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ule mkeka uliotolewa pale, Yule ni nusu mlingoti. Hela iliyochanga pale ni zaidi ya hela ile. Mimi si nyuma mwiko nawajua vizuri kwenye swala la mtonyo. Ni zaidi ya hela ile. Hadi ninavyokuambia saizi jana wamekesha kwenye hoteli ya nyota 5 wana enjoy tu.
Hivi kiuhalisia kabisa kwamba mzigo ambao umechangwa sio ule ambao
Sio ule ulioonyeshwa pale na Ally Kamwe jana. Sio wenyewe ule, ile ni kopi. Sawa, ile ni hela ambayo wamelipa ndio wameonyesha pale, lakini hela iliyoingia sio ile. Mimi ndo nakwambia sasa hivi hela iliyoingia sio ile. Sikasema mwenyewe mtu kachanga milioni 10. Kuna dada yule, Nifa yule, naye kachanga milioni 1. Kama unakumbuka mkeka wake nimeuona. Sasa tupige hesabu, wa milioni 1 walikuwa wangapi? Wa milioni 10 walikuwa wangapi? Hapa kaonyeshwa mmoja tu, wengine wao wameficha. Walikuwa wangapi wa milioni 10? Na ndio maana nakwambia sio kwamba mashabiki wa mpira walikuwa hapa hawana hela. Mashabiki wa mpira wanajiweza, wana hela za kutosha, kwa sababu ndio wao wanaenda viwanjani kila siku na wanalipa kiingilio chochote na wanasafiri kwenda mikoani kwa gharama zao. Sasa watashindwa kuchangia? Mtu atashindwa kutoa milioni 20, milioni 30 peke yake? Wapo watu wanaweza kutoa ile faini peke yao. Ni mshabiki tu wa kawaida. Uwezo wa kutoa ile hela wapo na wametoa.
Kwenye sasa kwa mjibu Ally Kamwe, wakati tunamaliza hapa, kwenye kinachokuuma wewe nini?